Tafadhali nawaomba, mimi nikiona ile maendeleo ambayo inaendelea hapa Busia, mabarabara zile zinajengwa, miradi ile inaendelea, tukipitia serikali yetu na serikali kuu ya William Samoei Ruto, siamini tutakuwa na rais rafiki wa Busia vile William Samoei Ruto amekuwa rafiki yetu. He is accessible. Nchi iko na shida mingi, but rais huyu ameweka pesa hapa Busia. At least sisi pia kuanza kujiona kwamba we are part and parcel of Kenya. Ametutolea mambo, ametuletea mambo ya masoko, ametuletea mambo ya manyumba, affordable housing, anatuletea barabara, anatujengea stadium, anatujengea kule Budalangi ile rice ilikuwa imekwama zaidi ya miaka 50. Wale wakulima wa mchele kule wataanza kupata. So please, Rome was not built in a day. But Ruto has demonstrated that devolution must work for all Kenya. So I want to urge you people. Sisi hapa wengi tulikuwa tunapigia Raila kura. Kweli ama urongo? Hata hapa Teso, si mlikuwa mnakufa na Raila? Lakini Raila Mwenyezi Mungu alimchukua. Na Raila mwenyewe alituacha kwa broad base tukiwa na Ruto. Sasa sisi tuache ile serikali ya Ruto, Raila ametuacha, ati tena twende msitu kutafuta serikali nyingine? Tutakuwa watu wa aina gani? Sisi wenyewe tung'ang'ane hapa. Ukitaka MCA we ng'ang'ana, ukitaka governor ng'ang'ana, ukitaka senator ng'ang'ana, lakini ikifika kura ya rais sisi tuseme ni William Samoei Ruto.
Na kusema asante. Na vile gani tutarudisha asante? Kwa kufanya nini? Kwa kufanya nini? Tutam. Umesema ni tutam. Ufanye hivi. Fanya hivi. Tutam, si ndio? Hiyo tumemaliza. Tutalipisha kwa debe pale.